upako mwingi. No. Nilikueleza siku moja nikasema, mimi nikimtuma huyu mtoto wangu huyu hapa mdogo nikamwambia washa taa za hili kanisa, akaziwasha, zikiwaka ni kwa sababu ni mtaalamu wa umeme. Wewe utamsifu utasema mai katoto haka ni kataalamu ka umeme haka. Yaani taa zote za kanisa kamewasha. Hawezi kuitwa mtaalamu. Ni kwa sababu gani? Kilichomwezesha kuwasha hizi taa ni nini? Amejua tu switch iko, na switch ni kufanya tu taa. Na ndivyo Mungu anavyotuwezeshaga. Sasa kuna mahali unafanya kitu we mwenyewe unasema la, hivi kimetokea. Yaani we mwenyewe unashangaa kimetokeaje tokeaje. Umekanyaga switch wakati mwingine hata bila kujua. Mungu ndivyo anavyofanyaga. Kila chanzo kina switch yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna vitu, ndio maana wakati mwingine mtu akikupeleka kwa mganga wa kienyeji, moja ya vitu anafanya, anaweza akaweka hapo kioo, alafu anaita fulani fulani fulani. Anapoita jina lako, ghafla kinachotokea kule sio wewe, sawa eh? Ni picha yako inatokea kwenye kioo. Amewezaje huyu mganga kukufikia wewe kupitia hicho kioo chake akakuona uko wapi? Jina. Jina. Ndio maana mizimu ina uwezo wa kufight. Kufight lipata hiki kitu kinaitwa jina. Na likifanikiwa kupata hiki kitu kinaitwa jina, maana yake ni kwamba maisha yako yatakuwa tofauti na unayoyapanga. Maisha yako yatategemea kile kinachopita kwenye jina lako. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu ninachokisema. Lakini jambo lingine kwa haraka haraka, jambo lingine kwa haraka haraka, sikiliza. Jambo lingine kwa haraka haraka, jina ni kitu gani? Kwa nini jina ni muhimu sana? Jambo la tatu, jina lako. Jina lako ni kitu kinachotambulisha, ni chombo muhimu kinachotambulisha kazi yako na kipawa chako. Sasa utaelewa kwa nini nimekuambia duniani tunaishi kwa majina yetu. Kinachotambulisha wewe unafanya nini ni jina lako. Kinachotambulisha wewe unafanya nini ni jina lako. Ndio maana shetani akifanikiwa kunajisi jina, kuua jina, kwa sababu jina lina uwezo wa kuuliwa likafa. Takuonyesha sio muda mrefu pointi inayofuata. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana unisikilize, ndio maana kuna watu ambao Mungu alijua kabisa kwamba jina alilo nalo, sikiliza, sikiliza, una jina zuri sana la kwenye Biblia, lakini kuna wakati inawezekana hilo jina limenajisiwa kiasi kwamba halina uwezo wa kubeba kipawa ulicho nacho, kwa sababu kipawa chako kinabebwa na jina lako. Watu wanapotaja jina lako, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili zao ni kipawa chako. Ndio maana watu wa duniani ni wajanja sana baba, ni wajanja mno kuliko kawaida, wanaelewa hili jambo. Hata Yesu aliwahi kufanya kitu cha namna hiyo. Haleluya. Huyu Petro tunayemsoma kwenye Biblia, kabla hajaitwa na Yesu alikuwa haitwi Petro. Alikuwa anaitwa nani wale wanaokumbuka? Alikuwa anaitwa Simon. Lakini Yesu anapomuita anamwambia, sikiliza, kuanzia leo wewe hutaitwa nani? Bali jina lako utaitwa nani? Likiwa na maana gani? Likiwa na maana ya jiwe. Kwa sababu sikiliza, nakupa hiki kipawa, lakini jina lako la Simeon lililopewa na wazazi wako, wazazi wako hawakukusaidia kulisimamia hili jina. Kwa hiyo shetani amefanikiwa sana kulinajisi na kuliharibu hili jina. Kwa sababu hiyo hiki kipawa nikikupa kitakufa. Kwa hiyo kuanzia leo utaitwa jiwe. Na katika jiwe hili nitajenga msingi wa kanisa. Kuanzia hapo, huyu tunayemsoma aliyepewa jina lake na wazazi Simon, kuanzia hapo haitwi tena Simon, anaitwa Petro. Kwa hiyo Petro ni jina la kazi, Simon ni jina la kuzaliwa. Lakini anapoenda kwenye mafanikio, jina linalobeba mafanikio na kipawa chake ni nani? Wewe unafikiri kwa nini hawa wanajiita mimi naitwa Diamond? Hilo jina hakupewaga na wazazi wake. Lilikuwako jina amepewa na wazazi wake. Wewe umewahi kujiuliza swali kwa nini alibadilisha hilo jina akajiita Diamond? Kwa sababu jina alilopewa na mama yake lilikuwa halina uwezo wa kubeba alicho nacho. Na sio kwa sababu halitamkiki vizuri.
Wengi wanafikiri tunajipaga tu majina ya hovyo hovyo, na ndio maana kuna wengine hawaelewi. Leo hii uko kwenye maisha yako wanakuita Lucky Dube, wenzako wanakuita Lucky Dube. Hilo jina tayari lina mtu, hutoboi kwa staili ya namna hiyo. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Masanja Mkandamizaji. Masanja, si kila mtu anamfahamu Masanja. Nenda pale Dar es Salaam, uliza nataka kujua kanisa la Masanja liko wapi. Kila mtu anajua liko wapi. Alafu sasa uliza jina lake haitwi hivyo, alilopewa na mama yake. Na mimi nilikuwa namfurahia sana. Alisemaga hivi, wanamuuliza jina lako wewe ni nani? Anasema jina nililopewa bila kushirikishwa naitwa Emmanuel Mgaya. Leo hii ukisema hivi Emmanuel Mgaya, hakuna kitu kinagonga kwenye akili. Yaani hakuna kitu kinagonga kwenye akili. Unaanza kujiuliza, hivi hiki ni kitu gani? Hivi hiki ni kitu gani? Hivi hiki ni kitu gani? Lakini nikisema tu Masanja Mkandamiza, kimekuja mchekeshaji mchungaji sasa. Watu wana akili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hiyo iko, ndio maana unaona kuna watu wanajipa majina makubwa makubwa kwenye huduma zao. Wanaelewa hii siri. Wanaelewa hii siri. Anajua jina la mzazi wangu haliwezi kubeba hiyo. Tunao baba zetu wakina Lusekelo, lakini usikii sana hiyo. Ila ukisema tu kwa mzee wa, si unaona mlivyoongea wote. Kwa hiyo jina ndilo linalobeba maisha ya mtu. Kwa kinachompa kula sasa, kinachompa kula sasa ndio hilo jina. Ndicho kinachompa kula. Ukitaka uharibu maisha yake, wewe ondoa tu hilo jina. Haribu hilo jina. Na ndivyo wachawi wanachofanyaga. Sasa sisi watoto wa Mungu sana huwa hatujuagi hilo. Kuna wanafunzi wake wengine Yesu akawaita Boanerges, mtaitwa Boanerges. Anasema ninyi mtaitwa wana wa ngurumo. Wana wa, ndio maana kuna mtu anajiita ngurumo ya upako. Ni jina ndilo linalompa kula. Haleluya. Haleluya. Sasa wengine hapa tuna tumajina twetu tulikufaga zamani. Okay, nilikuuliza jana, wengi hawakuelewa. Hivi watu wanapotaja jina lako, nini kinakuja kwenye akili zao? Nini kinakuja kwenye akili zao? Lakini kuna watu tukitaja majina yao hata hapa kanisani, kuna watu tukitaja majina yao kwenye akili yako kinakuja exactly. Unajua huyo exactly ni nani? Kuna watu majina yao yakitajwa tu hapa una uwezo wa kutetemeka hata yeye mwenyewe hujamuona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Fikiri wewe muumini wa hapa, uko kule njiani, alafu nakwambia ehe, Chaula huyo. Unafanya mambo yako ya ajabu ajabu, alafu unasema Chaula huyo. Hey. Kwa sababu kwenye akili yake itakuja haraka haraka, papa papa papa, mwinjilisti wangu, papa papa papa, hivi na hivi na hivi. Atajua yote anayoweza kuyafanya huyu, si ndio eh? Lakini nikamwambia John huyo. Kwani John ni nani sasa kwa mfano? John ni nani? Haleluya. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kupigana na jina lako. Wengine hawaelewagi wakati mwingine shetani anapigana kwa nini ameleta vita kwake, hajuagi wakati mwingine. Anachopigana shetani na wewe ni nini? Ndio maana nilikueleza hapa, nilisema ni wachache sana ambao wana muda wa kushughulikia majina yao. Wana muda wa kushughulikia majina yao. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Unanielewa ninachojaribu kukueleza? Sikiliza, ndio maana kuna wakati kuna watu wengine anapokuja huwa tuna uwezo alafu Roho Mtakatifu anakusemesha tu, hebu taja jina lake. Ndio maana kuna wengine tunawaambia hebu sema jina lako nani, au huyo unataka tumwambie jina lake nani, anasema jina, alafu tunaomba kwa jina lake, kupitia hilo jina lake tunataja jina lake. Tunapotaja jina lake unamfikia huyo mtu kirahisi. Sikiliza, jina lako lina uwezo wa kuzungumza kinyume na unachokisema wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Ya vitu vifuatavyo. Jina lako lina uwezo wa kuwa na nguvu kuliko wewe mwenyewe. Sifa za jina hiyo, lina uwezo wa kuwa na nguvu kuliko wewe mwenyewe. Lakini pia jina lina uwezo wa kufa kabla yako. Ngoja nimalize hapo.
Jina la mtu lina uwezo wa kufa kabla yako. Nakuonyesha kwenye maandiko, Biblia inapozungumza, nilikuwa sielewi zamani ninaposoma hivi. Lakini Mungu, kuna watu walikuwa wanaongea naye kwamba kwa sababu umefanya makosa haya na haya, mimi Mungu nitalifuta jina lako. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu aseme nitalifuta jina lako? Kwa nini asiseme nitafuta roho yako? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, sikiliza. Unataka ufanikiwe kwenye eneo lolote, lazima jina lako liwe kubwa kwenye hilo eneo kwanza. Lazima jina lako liwe kubwa kwenye hilo eneo. Jina lako likiwa dogo kwenye hilo eneo, huwezi kufanikiwa. Wenye majina makubwa watafanikiwa. Wafanyabiashara wanaelewa kitu ninasema hapa. Haleluya. Kwa shetani anaweza akapigana na jina lako kwa sababu anaona jina lako linaanza kuwa na nguvu kuliko wewe mwenyewe. Na kwa sababu Mungu anapotaka kumuinua mtu, nisikilize. Haleluya. Na kwa sababu Mungu anapotaka kukuinua wewe kwenye maisha yako, anapotaka kukuinua kwenye maisha yako duniani, ni lazima aguse jina lako. Hawezi akaliacha jina lako. Nilishawaelezaga hapa. Nilisema hivi, kuinuliwa kwa roho hakukugarantii kuinuliwa kwenye maisha yako ya kawaida. Kwamba roho yangu imeinuliwa haikugarantii wewe kwamba utainuliwa kwenye maisha yako ya kawaida ukiwa mtaani. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaijui roho yako ilivyo. Maana Mungu anapotaka kukuinua, kitu cha kwanza lazima aguse na jina lako pia. Lakini pia jina lina uwezo, sikiliza, jina linaweza likafa kabla yako. Sasa usiombe mtu wa Mungu, nisikilize, mizimu ndicho inachofanya, inafisha jina lako. Usiombe jina lako likafa alafu wewe uko hai. Ndio maisha yameisha duniani, kwa sababu duniani tunaishi kwa majina yetu. Duniani tunaishi kwa majina yetu. Jina lako likifa alafu wewe ukawa hai, hauendi kokote. Kwa sababu ukitaka kazi wanataka jina lako. Wakitaka kupandisha cheo wanataka jina lako. Wakitaka sijui kufanyeje wanataka jina lako. Hawataki roho yako. Roho yako ni siri yako wewe na Mungu wako. Hawawezi kukwambia hebu tuonyeshe roho yako ilivyo. Hawana shida nayo. Lakini wao wataangalia kile kilichoko kwenye jina lako, kinachosema kwenye jina lako ndicho watakachokiangalia, ndicho watakachokuhukumu kulingana na kile ambacho jina lako linapitisha. Ni nafuu uwe hai, ni nafuu, sorry, ni nafuu ufe alafu jina lako liwe linaishi, kuliko ukawa hai alafu jina lako limekufa. Hivi unaelewa sisi wengine tunateseka sana kwenye maisha yetu ni kwa sababu wazazi wetu hawakutusaidiaga. Na eneo mojawapo ambalo hawakutusaidia, walituachia vimajina vilivyokufa. Ndio maana usiondoke duniani kabla jina lako halijawa kubwa. Mwambie mwenzako usiondoke duniani kabla jina lako halijawa kubwa. Sikiliza, una uwezo wa kuachia watoto wako hela wakazila siku mbili wakalewa zikaisha. Lakini ukiwaachia jina kubwa lina uwezo wa kuwafanya waishi maisha mazuri kuliko kawaida. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya majina yao tu, wewe hujui. Okay, kama unielewi, sikiliza. Ongozana siku moja kwenye eneo labda la serikali, mnataka kupata huduma. Kitu cha kwanza wanauliza majina yenu. Alafu mnajitambulisha. Ehe, we jina lako nani? Mimi jina langu naitwa fulani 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 Chaula. Haya, nakwambia okay, subiri. Ehe, wewe huyu, wewe jina lako nani? Mimi jina langu naitwa Frank Kikwete. Lazima ulize, lazima arudi tena kwako. Kikwete yupi? Nasema huyu huyu president. Ha, wewe ni mtoto wake kabisa? Naambia ndio. Naambia okay. Okay, sema hebu njoo bwana, karibu ukae hapa. Wewe subiri Chaula, wewe subiri kwanza. Kilichomfanya Chaula asubirishwe ni kile baba yake alichomwachia. Na kuambia mimi hilo tumeenda mahali limewahi kunikuta, ndio maana nasema haleluya.
Wakati tunasoma sekondari tulikuwa tunasoma na mtoto mmoja, baba yake alikuwa ni mkuu wa polisi Tanzania. Alikuwa mkuu wa polisi, tulikuwa tunasoma naye shule. Sasa kuna fujo zilitokeaga pale, wakaja FFU. Ehe, mmekalishwa pale, sema jina lako. Mimi, akataja jina lake. Akasema, nani? Okay, kaa hapo. Subiri hapo. Sisi wengine sasa nani? Aliko Mwalulili. Yaani hilo jina lenyewe mpaka alimalize, sio leo. Alichoniuliza tu, wewe ni wa Mbeya eh? Kwa sababu ya hiyo M, hiyo mwa. Nasema ndio. Ambia okay, sawa. Wakamgeukia yule. Kwa hiyo wewe sasa, wakaongea pale, na by the way hawakuja kutuhukumu, walikuwa wamekuja tu kwa ajili ya kusolve hilo tatizo. Ile wanaondoka wakamwambia yule bwana njoo, akaenda kwenye gari yao waliokuwa nayo, wakampa maziwa ya kwenye kopo yale. Wenzake tunawaza tutafukuzwa, mwenzetu anarudi na maziwa. Nikasema tofauti yetu haiko kwenye kiroho, tofauti yetu iko kwenye majina. Jina aliloniachia baba limekufa, haliwezi kunisaidia popote. Kila mtu anaanza kuelewa kitu ninasema. Usiondoke duniani unataka kuachia watoto wako urithi mzuri, waachie jina, waachie jina. Tulikuwa Mwanza, mke wangu anakumbuka, kulikuwa na harusi. Sasa ile harusi, kijana kama msela msela fulani hivi, alafu binti alikuwa mjukuu wa Nyerere. Nyerere si unamfahamu? Nyerere amekufa mwaka gani? 99. Lakini mpaka leo ukienda mahali popote wewe ukadanganya ukasema mimi mtoto wa Nyerere, unapata favor. Yule baba aliacha jina, amekufa lakini jina lake bado linaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana we, ile ndoa bwana ile ilinifurahisha sana. Na Jumapili ile mimi nilitoa neno, tulikuwa pale, mke wangu akaimba. Lakini sasa kila aliyesimama yani kwa kweli najisikia furaha kufungisha ndoa ya mjukuu wa Nyerere. Wa kike huyo, kumbuka. Kwa msela wangu pale, yani yeye alikuwepo kama picha tu. Mwenye kusema nashukuru kuhudhuria ndoa ya mjukuu wa Nyerere. Yuko tu pale, inabidi utabasamu tu, maana pale sasa baba yako amekudhulumu. You must fight. Lazima upigane. Jina lako liwe kubwa. Unakumbuka hapa kuna kiongozi mmoja hapa okay, hebu nisiende huko kwanza. Hebu nisiende huko kwanza. Okay. Jina lako ulilo nalo linakupa favor na upendeleo kiasi gani? Kuna mtu akienda benki kukopa, kuna mtu huwa haendagi benki kukopa, wanaenda kumuomba, tunaomba uje ukope, tunaomba bwana, nenda wewe sasa. Wewe jina lako nani? Uko hapo hapo unajieleza, hawakuamini. Mimi naitwa Mariamu fulani fulani fulani, naishi mtaa wa Mafinga. Nakwambia sawa, tumekuona lakini hatukuamini. Nenda kwa mwenyekiti wako athibitishe kama ni wewe kweli. Haleluya.